Mungu huliangalia au analiangalia neno lake, analiangalia neno lake au analithamini neno lake, vyovyote tunavyoweza kuweka. Mungu anavyolithamini neno lake. Peke yake Mungu alisema, Muumba mbingu na nchi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Hilo ni neno la Mungu, si neno la Mungu? Ni neno la Mungu, si ndio? Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alimaanisha kwake uko utimilifu na ukamilifu. Kwa Mungu uko ukamilifu na nini? Na utimilifu, si ndio? Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu, mfano wetu. Hebu wote tujiulize, how God is. Mungu yukoje? Mungu yukoje? Remember, Mungu ana mamlaka. Mungu ana nguvu. Amen. Hicho usisahau. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Mungu anayo mamlaka, Mungu anayo nguvu. Mungu anavyolithamini nini? Neno lake. Analithamini sana neno lake. Kwa hiyo shetani hawezi kuwa tishio kwenye uchumi wenu. Haleluya. Shetani hawezi kuwa tishio kwenye afya yako. Why? Kwa sababu Mungu anathamini sana neno lake. Shetani hawezi kuwa tishio kwenye afya yako. Why? Kwa sababu Mungu anathamini neno lake. Praise the Lord. Mungu asifiwe. Kwa hiyo hupaswi kutishwa, kutishika au kutishiwa kwa namna iwayo yoyote. Kwa nini? Mungu aliposema katika kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. And God said, let us make man in our image. Acha tumfanye mtu kwa namna yetu. Yaani wewe kwa mujibu wa neno lake umefanywa na yeye kwa namna yake. Sasa mamlaka ya Mungu, unaweza kuuliza na akili yako, unaweza kuuliza moyo wako, mamlaka yake Mungu anatishwa, Mungu analogwa. Sasa uchawi unakuwaje watu wanalogwa? Unaweza kujiuliza, tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu, ili tuweze kumiliki na kutawala na kushinda, lazima turudi kwenye thamani ya kile ambacho Mungu alikisema na kukisema. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo yale maazimio ambayo Mungu ameyaweka na ameyasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, si ndio? Kwa mfano wetu. Lakini Kiingereza kidogo inasema mfano. Kiingereza imesema kidogo tofauti. Yesu nasifiwe. And God said, let us make man in our image. Lengo na dhumuni la kumfanya mtu kwa namna yake. Yaani nyinyi mmeshawahi kukutana na watu wanafanana? Ukimwona huyu ni kama huyu, ilishai kutokea kwenye maisha na ukamwita fulani fulani, kumbe si yeye. Sasa how God is, namna Mungu alivyo ndivyo sisi tulivyo. Namna Mungu alivyo ndivyo sisi tulivyo. Kwa Kwa hiyo Mungu anathamini hiki. Sasa changamoto inaweza kuwa wale walioambiwa jambo hilo wao wamelipokea, wamelishika, we are ready, tuko tayari. Kwa hiyo kutokufahamu neno lake Mungu, shetani anapata nguvu za kimamlaka kumharibu ambaye ni wa Mungu, lakini chanzo chake ni kutokuwa na ufahamu mwema juu ya neno lake, juu ya matamshi yake. Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, na akasema yeye Mungu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo hakuna chenye nguvu zaidi ya mwanadamu. Ukiacha Mungu, mamlaka aliyopewa mwanadamu ndio ina nguvu. Shetani hana mamlaka hiyo, waganga hawana mamlaka hiyo, mapepo hawana mamlaka hiyo. Kiukweli lazima tuijenge heshima aliyotuheshimisha Mungu katika hii dunia. Leo Mungu kwa watu wengi inaweza kuwa sio stori ya kuaminika kwao, au sio habari ya kuaminika kwao, but to us, lakini kwetu sisi ni habari ya kutumainiwa. Mungu analiangalia au analithamini sana neno lake. Haleluya, haleluya. Yesu na asifiwe. Kitabu cha Isaya 55:11, neno la Mungu nasema, angalia jinsi anavyolithamini neno lake, angalia anavyolithamini neno lake. Isaya 55, Isaya 55:11. Unaweza kutazama hapo uangalie Mungu anavyothamini. Anasema hivi Mungu, kumbuka hata lile lilosema tumfanye mtu kwa mfano wetu lilitoka kinywani mwake. Lilitoka wapi? Kinywani mwake. Ndivyo litavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Wewe na mimi tumefanywa kuwa neno la Mungu, the word of God. Sasa hilo neno la Mungu amesema ndivyo itavyokuwa katika kinywa changu. Kila neno ambalo nitalitoa au nitalituma litakwenda kutimiza mapenzi yote. Wewe ni neno la Mungu, maana umefanywa kwa neno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeanza kunielewa si? Yaani wewe na mimi ni neno la Mungu. Na Biblia inasema neno la Mungu li hai, kitabu kile cha Ibrania 4:12, tena lina nguvu, si ndio? Sio umeanza kupata picha? Yaani wewe ni neno ambalo amesema tumfanye mtu kwa mfano, si ulifanywa kwa neno? Si ulifanywa kwa neno? Sasa wewe umekuwa neno la nani? Kwa sababu umefanywa kwa neno. Sikiliza Biblia, kitabu cha Yohana 1:1, akasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako nani? Basi kwa lugha hiyo itoshe kusema kwamba ukienda kwenye kitabu cha Rumi Anasema nyinyi niliowachagua tangu asili. Unaona, tangu nini? Asili. Maana yake Yesu alikuwako kabla ya misingi ya dunia kufanyaje? Kuwako, kwa sababu Mungu alijua, na wewe ulikuwapo kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ila umekuja kwa majira makamilifu na matimilifu kuja duniani. Kwa wewe umeletwa kama neno la Mungu hapa duniani. Shetani ana kazi. Ukielewa, ukipata ukielewa, shetani ana kazi. Ngoja tena nikuelekeze tena. Mungu anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Hapo sasa tunakumbuka kwamba Mungu anatamka neno. Anatamka nini? Na hilo neno linakuja kwa mtu anaitwa Neno, ambaye ni wewe. Ambaye hapa sasa, hapa nakuvusha. Yamkini hapa nataka uvuke. Yaani kuna muda mwingine unaonewa sio kwa sababu hauombi. Unaonewa sio kwa sababu haufungi. Unaonewa kwa sababu haujui. Mnasikia? Kuna watu wanafungwa sio kwa sababu wametenda hatia. Anafungwa kwa sababu hajui. Sawa jamani? Kwa hiyo Mungu analisema neno lake, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano Mungu, Yesu neno sio neno. Sasa ukiwa mfano wa Mungu unakuwa nani? Watu wamesema mtumishi wa Mungu unataka tukufuru wewe. Unataka tukufuru. Siwafundishi kukufuru. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ninyi ndimi miungu wana waliye juu, ninyi ndimi miungu wana waliye juu, mtakufa kama wanadamu, lakini sifa ya uungu unao. Kwa hiyo ili shetani apate nguvu kimamlaka, lazima aondoe baadhi ya ufahamu kwa watu ili apate kutamalaki. Kuna mtu afungi wala aombi, lakini anao ufahamu, shetani hamwezi. Kwa hiyo Mungu, jinsi Mungu anavyolisamini nini neno lake. Kwa hiyo akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lengo la kufanya huyo mtu kwa mfano wetu, kumbuka Mungu ana utawala kamili mbinguni na duniani. Akagatua madaraka ili na mwanadamu apate kufanyaje? Kutawala kwenye dunia. Sasa sisi ambacho tunatakiwa tuombe, tumwambie Mungu tunaomba utawala kamili uliotuandalia. Kiafya kuwe na utawala, kiuchumi kuwe na utawala, kimamlaka kuwe na utawala, maana vyote sio vipya, vimeshakwisha andaliwa. Hello. Kwa hiyo sasa lile neno linalosema kwamba neno la Mungu liye hai, je, wewe umekufa uko hai? Maanake ni wewe. Lina nguvu. Nipe nguvu e Bwana. Unaomba nguvu ombe. Lina mamlaka. Kitabu cha Luka 10:19 inasema kwamba nimewapa mamlaka kwa nini? Tena na uwezo. Je, uwezo una? Nyie, wewe. Mungu ulituma neno lake, maana yake anakutuma wewe.